إنما الأعمال بالنيات.
نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Enyi Waislam, naanza khutba ya Ijumaa hii ya leo kwa wasia adhimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao nawahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya taqwa, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio nguzo na ndio msingi na ndio ufunguo wa Muislamu kufaulu katika ulimwengu huu. Ndugu wapenzi, tunaingia katika khutba ya Ijumaa ya leo ambayo ni Ijumaa ya kwanza katika mwaka wa Hijiria huu ambao uliotuingilia. Kwa tarakimu ni mwaka 1446 tangu kugura Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutoka mji wa Makka kuelekea mji wa Madina. Kumeshapita miaka 1446, na mwaka huu wa 46 umeingia masiku machache yaliyopita nyuma. Hii leo ikiwa ndiyo Ijumaa ya kwanza ya mwaka huu. Tupo ndani ya mwezi ambao tunaufahamu sote unaitwa mwezi wa Muharram. Mwezi huu ni mwezi ambao ulikuwa unajulikana hata kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwezi uliokuwa ukiadhimishwa, ukitukuzwa na hata wale wasiokuwa Waislamu miongoni mwa mushrikina kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah azza wa jalla siku alipoumba mbingu na ardhi, aliumba wakati, aliumba zama na aliumba miezi 14. Miezi hii 14 aliumba Allah azza wa jalla tangu kuumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo hesabu ya miezi kwa Allah jalla jalalu ilianza tangu wakati huo. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Siku alipoumba Allah azza wa jalla mbingu na ardhi. Kisha akatuambia minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni miezi ya haram. Siku ya Ijumaa ya leo tuko ndani ya mojawapo wa hiyo miezi minne ya haram. Jina lake mwezi huu kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallama kutumilizwa kuwa ni mtume, ulikuwa mwezi huu ukiitwa na mushrikina Shahrullahil Asam, mwezi Asam.
Wanakusudia mushirikina kwamba mwezi huu ndio mwezi ambao wamejilazimisha kutoingia katika jambo lolote ambalo litawapelekea katika vita, litawapelekea kukosana au kulumbana kwa namna yoyote. Kadhalika Waarabu wakati wa nyuma mwezi huu wakaupa jina lingine, wakauita mwezi huu Safar al-Awwal, safari ya kwanza. Maana baadaye kuna safari nyingine, Muharram, Safar. Kwa Waarabu wakati wa nyuma wakatoa baadhi ya majina kuupa mwezi huu. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam kwa ulimi wake akauita mwezi huu Shahrullahi al-Muharram. Shahrullahi al-Muharram. Al-Muharram umeitwa Muharram kwa sababu ni mwezi ambao ni wa haram. Na maana ya kusema mwezi wa haram ni mwezi ambao ndani yake kuna mambo yaliyoharamishwa hata tangu enzi za jahilia. Na miongoni mwa mambo yaliyoharamishwa ni mambo wakati wa nyuma ilikuwa ni vita. Walikuwa mushirikina hawapigani katika hii miezi minne. Hakuna anayeruhusiwa kuanzisha vita, na anayesimamisha vita kadhalika hana ruhusa kulipiza kisasi. Kuja Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwezi huu ukawa ni haram kwa maana nyingine kubwa zaidi, nayo ni kwamba Allah azza wa jalla yale yote aliyoyaharamisha kwa Muislamu yakawa yana utukufu zaidi, kwa maana ya kwamba yana uzito zaidi, pamoja na kwamba ni haramu kadhalika katika miezi mingine yote. Kwa mfano, uzinifu ni haramu siku yoyote ile katika mwaka mzima, lakini anayefanya uzinifu katika mojawapo wa miezi hii minne, basi uharamu wake ni mkubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu. Hii ndiyo maana nyingine ambayo ilikuja nayo alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo yote ya maasi ni makosa katika mwaka wote, lakini ndani ya miezi hii minne maasi yale yanakuwa ni mazito na makubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kushinda siku zingine. Kulewa ni haramu, lakini ukalewa katika Muharram ni haramu iliyo nzito zaidi. Kuiba ni haramu, lakini kuiba ndani ya mwezi wa Muharram au mwezi wa Dhulqa'da au mwezi wa Dhulhijja ni haramu iliyo nzito zaidi mbele ya Allah jalla jalaluhu. Kadhalika na mwezi wa Rajab. Hii ndiyo miezi minne ambayo imeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, na akaja Mtume sallallahu alaihi wasallama akakokoteza uharamu wa miezi hii minne. Kwa hivyo hivi leo ikhwani, tuko ndani ya mwezi wa nne kwa utaratibu wa kufuatana kwa miezi ya haram. Ukianza Dhulqa'da ni mwezi wa haram, Dhulhijja ni mwezi wa haram, Muharram ni mwezi wa tatu. Imefuatana. Kisha baadaye kule mbele tutakwenda kukutana na Rajab. Lakini ukitizama mpangilio wa miezi ya mwaka, mwezi wa Muharram unakuja kwa ni mwezi wa kwanza ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kalenda ya Hijiria, katika kalenda ya Kamaria ikawekwa mwezi huu ndio mwezi wa kwanza unaofungua kalenda ya Waislamu na kalenda inayoambatana na mwezi wa Waislamu. Ndani ya mwezi huu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotangulia nyuma, Mtume sallallahu alaihi wasallama ameunasibisha mwezi huu na Allah jalla jalaluhu. Katika hadithi Ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ambayo amepokea Imam Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa afdalu as-siyam siyamu shahrillahi al-Muharram, na bora ya kufunga ni kufunga mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa Muharram. Ndani ya maneno haya tunapata faida mbili kubwa. Faida ya kwanza ni kwamba mwezi huu Mtume sallallahu alayhi wasallama ameunasibisha na Allah jalla jalal, na ndio mwezi wa pekee katika miezi minne ambao umenasibishwa na Allah jalla jalalu, bali ni mwezi wa pekee katika kalenda nzima ambayo umenasibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwezi mwingine ambao umeitwa kwa jina au kwa kuegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hutosikia Safarullah, hutosikia Dhulqa'da lillah, hutosikia Rajabullah. Hapana, iliyoko ni Shahrullahi almuharram, mwezi wa Allah jalla jalalu wa Muharram. Je, mna siri katika maneno haya? Jawabu, naam, kuna siri ndani ya tamko hili. Na siri yake ni kwamba kati ya hii miezi minne tuliyoitaja ambayo ni miezi ya haram, Muharram, Dhulqa'da, Dhulhijja na Rajab, kati ya hii miezi minne huu mwezi wa Muharram ndio uliohusishwa na fadhila kubwa zaidi, ndio uliopewa cheo kikubwa zaidi mpaka ukachaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukanasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kawaida wanazuoni wa sheria watuambia kiumbe chochote cha Allah subhanahu wa ta'ala kinaponasibishwa kwake, basi ni alama na ishara ya kuonesha kwamba kitu hicho au kiumbe hicho kimehusishwa kwa fadhila na manzila na sharaf. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia baadhi ya viumbe ndani ya Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja baadhi ya viumbe ndani ya hadithi, halafu akavinasibisha na Allah jalla jalalu kuonesha utukufu wa viumbe hivyo. Kuna ngamia ambaye alikuwa ni muujiza wa Nabii Saleh alayhi salam, aliowaonesha na kuwafanyia watu wake wa Thamud. Walikuja wakamwambia, kama wewe ni mtume wa kweli, hebu tuoneshe muujiza unaothibitisha kwamba wewe ni mtume wa kweli. Allah azza wa jalla akampa muujiza, akamwambia nenda kwenye jabali lile, lipe amri. Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jabali likatoa ngamia. Ngamia yule ndani ya Qur'ani akaitwa Naqatallahi, ngamia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana tamko hili ni kwa sababu ngamia yule amehusishwa na sharaf na manzila mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kadhalika kuna waja ambao Allah jalla jalalu ndani ya Qur'an aliwaita ibadur rahman. Kuna waja au mja ambaye Allah ndani ya Qur'an akamwita Abdullah, wa annahu lamma qama Abdullah yad'u. Hivi viumbe vilivyonasibishwa na Allah subhana vimenasibishwa kwa ajili ya kuonesha utukufu wao na manzila, na ndio hapo tumetoa hii faida ya kwamba mwezi huu wa Muharram kati ya hii miezi minne ni mwezi mahsusi ambao umeongezewa fadhila, una fadhila na manzila na sharaf ya ziada juu ya ile miezi mingine mitatu iliyobakia. Faida ya pili katika tamko hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi hii ya Abu Huraira niliyosoma hivi punde, inatufundisha ya kwamba ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya mwezi huu Muislamu kufunga. Wanazuoni zikakhtalifiana fahamu zao kuhusiana na hii ibara ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba funga bora ni funga ya mwezi wa Allah wa subhanahu wa ta'ala, mwezi wa Muharram. Je, Mtume ndani ya maneno haya alikusudia kuufunga mwezi wote wa Muharram au ni baadhi ya masiku ya Muharram? Jawabu iliyotiliwa nguvu na wanazuoni wa sharia na iliyofanyiwa tarjihi na wanazuoni wa sharhi za hadithi ni kwamba iliyokusudiwa zaidi ndani ya tamko hili ni kufunga masiku mengi ya Muharram, wala sio mwezi wote, kwa dalili ya kwamba imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba hajawahi au haikuwahi kuonekaniwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwamba amefunga mwezi kamili mwanzo mpaka mwisho isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Hakuna mwezi mwingine ambao Mtume ameufunga kikamilifu kuanzia mwanzo hadi mwisho isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo hadithi hii ikafahamika kwa wanazuoni kwamba maana yake ni kufunga masiku mengi ya Muharram kadiri ambayo Muislamu ataweza. Kama waweza kufunga siku 10 ndani ya Muharram, funga. Kama waweza kufunga siku 20 ndani ya Muharram, funga. Kama waweza kufunga siku 25 ndani ya Muharram, funga, ongeza zaidi ya hapo ukitaka. Kusudio ni kwamba funga ndani ya mwezi wa Muharram ndio funga iliyo na fadhila zaidi na inayopendwa zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu miongoni mwa mambo na matukio makubwa yaliyotokea ndani yake ni kulitokea tukio kubwa ambalo limesajiliwa na tarikhi. Tarikhi ya Kiislamu imesajili ndani ya mwezi huu wa Muharram tukio ambalo linakumbukwa katika kila kizazi na linafaa kuwekwa katika fahamu ya kila Muislamu. Siku Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuokoa mja wake Musa alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam kutokamana na vitimbi vya Firauni na jeshi lake. Kisa na yaliyotokea wengi wetu Waislamu alhamdulillah tunafahamu, maana Qur'ani twaisoma na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tumezisikia, na Qur'ani katubainishia wazi yale maafa makubwa ambayo Firauni alikuwa akiyafanya juu ya Musa pamoja na watu wake, akiwaonesha unyonge, akiwafanyia udhalilifu, akiwadhuru kwa kila namna ambayo aweza kuwadhuru. Siku iliposimama amri ya Allah Jalla Jalalu ya kwamba leo ndiyo siku ya nusra, leo ndiyo siku ya Allah Azza wa Jalla kuwanusuru waja wake wema, ikatoka amri kuambiwa Nabii Musa, sasa funga safari wewe na watu wako muondoke. Kafunga safari yeye na kipote cha Bani Israila, wana wa Israeli, wakafuata barabara walioamrishwa na Allah Azza wa Jalla kuifuata, wakafika mpaka katika bahari hii, Bahari Nyekundu, ili kuipasua kuvuka katika ng'ambo ya pili. Yakatokea miujiza aliyopanga Allah Azza wa Jalla wakati huo kutokea. La msingi katika khutba hii ni kujua ya kuwa siku hii Allahu Tabaraka wa Taala akamuokoa Nabii Musa alayhi salam pamoja na Bani Israil kutokamana na vitimbi na maovu aliyokuwa akiyafanya Firauni. Na kabla ya kwenda mbele kumalizia, tunasimama katika tukio hili kwa dakika moja tu peke yake ili kutaamal na kuzingatia ile ibra iliyoko ndani ya tukio hili. Miongoni mwa mengi ambayo wanazuoni wanayataja katika mambo ya ibra ni kwamba haki daiman wa abadan haitazama, Namna hali itakavyokuwa mbaya, namna mambo yatakavyoharibika, lakini iko siku haki lazima itakuja kujitokeza na nusra lazima itakuja kupatikana. Hili lazima Waislamu walifahamu kwa yakini. Saa nyingine sisi Waislamu tunakumbwa na hali za udhaifu mbele ya macho yetu, tunakabiliwa na hali za unyonge mbele ya macho yetu ndani ya dunia hii, mpaka mwishowe Muislamu mwisho akapoteza imani, mwisho akapoteza matarajio, hope na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi kweli sisi Waislamu katika hali hii ya unyonge eti tutakuja kushinda? Hivi kweli Waislamu wanaonyanyaswa katika sehemu fulani ya ardhi hii na udhalilifu wote unaofanyiwa juu yao na unyonge wote wanaooneshwa, hivi pana uwezekano wa Waislamu hawa kuja kutoboa na kuwa wao ndio washindi? Jawabu inapatikana katika mwezi huu. Jawabu inapatikana katika lile tukio lililotokea katika mwezi huu wa Muharram. Allah Azza wa Jalla anatukumbusha kwamba jawabu ni naam. Namna itakavyokuwa. Bani Israili ilifika wakati walikata tamaa, wakenda wakamlilia Nabii Musa alayhi salam, ewe Musa, hivi wewe kweli ni nabii? Sisi twateseka namna hii, twaoneshwa unyonge namna hii na Firauni, kisha wewe watuambia ni mtume wa Allah. Nabii Musa awaambia, fanyeni subra, nusra itakuja, itakuja, haki itasimama, itasimama. Na ndio amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haki ikaja ikasimama siku alipotaka Allah Subhanahu Jalla wa Ala isimame. Mwisho kumalizia ikhwani, tarehe 10 ya mwezi huu wa Muharram ndiyo siku aliyochagua Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokea haya yaliyotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha Waislamu ili tumshukuru Allah Jalla Jalaluhu kwa hii neema aliyowafanyia Waislamu, kwa hii neema aliyoifanya kwa waja wake Waislamu na mja wake mwema Musa alayhi salam. Basi neema hukabiliwa kwa shukrani, na kila neema inapokabiliwa na shukrani, Allahu Jalla wa Ala anazidi kuipanua neema ile na kuiongeza, kwa ushahidi wa aya inayosema la in shakartum la azidannakum, enyi waja wangu pindi mnaponishukuru basi na mimi nitawaongezeni. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatufundisha kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala neema hii iliyomteremkia Nabii Musa alayhi salam, na kushukuru kwa Allah Jalla Jalalu ni kwa kufanya ibada ya kufunga ambayo ikaitwa saumu ya Ashura. Ndipo hapo ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, qultu ma sami'tum wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu Waislam, baada ya kusema tuliyoyasema katika khutba ya kwanza, tunamalizia katika khutba hii ya pili kwa nukta mbili ambazo tunafunga nazo khutba ya leo. Nukta ya kwanza ni tuwe na ibra, tuwe na mazingatio, tuwe na funzo kubwa sisi Waislamu sote kwa haya mabadiliko ya wakati na kuongezeka kwa wakati na kuingia kwa mwaka na kutoka kwa mwaka mwingine. Mwaka wa 1445 Hijria umetoka ukaingia mwaka wa 1446, na biidhnillahi taala mwaka huu utamalizika na itafuata miaka mingine inayokuja mbele. La msingi ni Muislamu kutadhakar Na kuwa na ibra na kuwa na mazingatio makubwa juu ya taghayyur al-awqat na juu ya taghayyur az-zaman na juu ya ziyadati al-umri, ya kwamba kila umri unapoongezeka ndipo unazidi kusongea mbele ya ajali na ndipo unazidi kukurubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hilo tulikumbuke na turudi kwa Allah azza wa jalla kwa tauba, turudi kwa Allah azza wa jalla kwa taa, na tuanze kujifanyia hesabu. Kila mmoja afanye bidii kuanzia leo, ajue ya kwamba kila mwaka unapoingia na kutoka, hiyo maana yake ni kwamba tunazidi kukurubia katika ajali kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu ajiulize, tunakwenda kwa amali ipi? Tumebeba zawadi gani? Tumejitayarisha kiasi gani kwenda kusimama mbele ya maqam ya Allah jalla jalaluhu? Allah subhanahu wa ta'ala ana maqam mbele yake. Maqam ni kile kisimamo ambacho kila mja atasimama mbele ya Allah jalla jalaluhu. Waliman khafa maqama rabbih, na yule atakayeogopa kile kisimamo mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kila mja atakwenda kusimama yeye peke yake mbele ya Mola wake jalla wa ala. Hiyo siku lazima Waislamu sote tuikumbuke na tujitayarishe nayo. La pili kumalizia ni kwamba ndani ya mwezi huu wa Muharram ambao tumeeleza ndani yake tuliyoeleza, muhimu tuzingatie Waislamu ya kwamba kando na haya tuliyoyataja yaliyothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hamna mengine ya ziada, hamna mengine ya ziada yaliyothubutu. Yaliyothubutu ni funga, yaliyothubutu ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala siku ya tarehe 10, kufunga kwa kuonesha shukrani kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamna cha ziada juu ya hapo, kwa maana ya kwamba imefungwa nafasi ya mja mwingine yoyote kuja kuongeza anachokitaka yeye kukiongeza. Hamna nafasi ya kuongeza katika siku hii, siku ya kujikumbusha huzuni ya kuondoka au kuuawa kwa fulani aliyeuawa, au kujitesa na kujitwanga na kujichoma kwa visu na kumwaga damu na kupiga makelele na kuhangaika kwa kukumbuka huzuni au kuomboleza maombolezi ya fulani aliyeuawa. Haya yote hayana mashikilio ya aina yoyote katika dini aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na yote haya yanaingia katika mlango wa uzushi alioharamisha Mtume Muhammadin alayhi salatu wasalam. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa sallim alayhi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa anna ma'ahum bimannika wa karamik ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur al-mujahidin fi sabilik. Allahumma ansur al-muslimin al-mustad'afin fi Filastin. Allahumma ansurhum fi ardi Gaza ya rabbal alamin ya aziz ya hakim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.